Kwetu yuko Korogwe mkoani Tanga katika mafunzo ya programu ya Shule Bora inayodhaminiwa chini ya Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya Serikali ya Uingereza kwa miaka 6 nchini Tanzania hadi Agosti 2027, ambapo kwa sasa imebakiza miezi 27 tu kupunga mkono wa kwaheri kwa Watanzania.
Okay? We're here today to create something together. We're going to build things together, and that's going to require your input. Okay? It's great to be back here. I've seen some old faces that I've known for a long time, some new faces I've only just met recently, and people I'm meeting today for the first time. I always get a really good welcome in Tanzania, but also I'm welcoming you, karibu, to the workshop. Just a quick overview. So,
MwAnA kweTu akiwa katika mafunzo haya amebaini kuwa hadi Julai 2025 Tanzania imepokea karibu shilingi bilioni 68.4 katika programu hii ya Shule Bora kwa sasa.
today we're going to create stories, what is strategic communication? A wonderful pledge gave you a very good introduction to strategic communication. Some very excellent principles there.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
MwAnA kweTu ni mwingi wa simulizi, amekusanya simulizi tele ndani ya mafunzo haya. Siku ya leo anakupa moja ya simulizi hizo, nayo ni hapa mafunzoni amekutana na Waingereza wawili ambao wametoa mada kadhaa, akiwamo Daniel Hans na Bi Pia Arola.
Many of us are excited about creating. So on day 4, you go out into the field and you collect the stories yourself.
Ndugu Daniel Hans yeye amekuwa na mada nyingi sana, huku Bi Pia Arora ametoa mada chache mno.
Using some of the skills you've learned, using the skills you already have, the things you know how to do, and then we bring the stories back.
Miongoni mwa mada chache alizotoa Bi Pia Arora ilikuwa ni namna bora ya kutayarisha mabango, vipeperushi na matangazo kwa njia bora na za kisasa kwa kutumia programu inayofahamika kama Canva inayopatikana katika mtandao www.canva.com.
Practical exercise in how to document and share strategic stories, stories that are strategically focused. Now, of course, this is about Shule Bora, so it's strategic to Shule Bora. And then on day 5, we look at the design of the strategy. So what have we learned? How can we put it together? But it's a strategy not just for one institution. It's not a strategy for Pia Raud or MoICT or TSC. It's a strategy for all of us, because we all have a role to play. That is why you're here. But I said at the beginning,
Msikilizaji wangu, haya mambo kwa MwAnA kweTu sio mageni sana, maana alisoma mwaka 2006 akiwa mwaka wa pili chuo kikuu cha Tumaini Iringa, shahada yake ya kwanza ya sanaa habari, miaka karibu 20 iliyopita kwa mwaka wa 2025, ambapo wakati huo MwAnA kweTu alizifanya kazi hizo kwa kutumia programu tatu: PowerPoint, Adobe Photoshop na Publishers, ambapo mhadhiri aliyemsomesha MwAnA kweTu alikuwa anaitwa Dr.
And I want you just to quickly talk to colleagues, move around the room, hop up on your feet, and then write in no more than
Albert Wanga ambaye alikuwa na PhD. Huku jina la kozi hii ilijulikana kama Journalism 201 Editing and Design Core, ambapo MwAnA kweTu alifaulu kwa kupata alama ya B+, yani B jumlisha, mwaka wa 2006 akiwa shahada ile ya sanaa ya habari mwaka wa pili. Miaka inasonga, maboresho ya teknolojia yanakuja, hivyo haina budi kupata mafunzo kazini ili kuboresha kazi yako. Na wewe mtaalamu usitupwe nje ya mchezo, na ili kuendana na wakati. Hivyo basi, binti wa Kiingereza anakutana na MwAnA kweTu, anampa ujuzi ule ule kwa kutumia programu mpya nayo ya kisasa ya Canva, Julai 2025 hapa Korogwe mkoani Tanga.
We can fight and overcome. We can stop children from the streets.
Wakiwa katika mafunzo haya kulikuwa na mazungumzo ya kidugu ya pande mbili, yaani hawa Waingereza na Mtanzania MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu alizungumza na David Hans pamoja na pia na wao. Kwanza walimuuliza MwAnA kWeTu ana watoto wangapi. MwAnA kWeTu alijibu kuwa ana watoto 8, wa kiume 5 na wa kike 3. Binti Mwingereza pia akauliza majina ya watoto hao, naye MwAnA kWeTu akajibu Winifrida ana miaka 22, Ivona miaka 20, Francis Makwega miaka 17, Albert Makwega miaka 15, Joseph Makwega miaka 13, Joshua Makwega miaka 10, Adrian Makwega miaka 7, naye Coretta miaka 5.
We can fight and overcome. We can stop children from the streets. We can fight and overcome. We can stop children from the streets.
Pia binti huyu Mwingereza akacheka sana huku akisema MwAnA kWeTu is a father of the biggest family. MwAnA kWeTu akamjibu binti huyu Mwingereza kuwa ni kweli hiyo sentensi yake ni sehemu pia ya wimbo wa mkongwe Michael Jackson.
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one.
There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.
We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change.
We all a part of God's great big family.
And the truth, you know, love is all we need.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me.
Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will
be stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread.
And so we all must lend a helping hand.
We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives.
It's true, we make a better day, just you and me.
When you're down and
Hapo David akasema yeye ana mtoto mmoja tu, huko pia akijibu kuwa yeye ameolewa, akilingishia pete yake ya ndoa, lakini akasema hadi sasa bado hajaamua kuzaa. MwAnA kweTu akacheka sana hao Waingereza, akiwacheka sana hao Waingereza, huku akisema pia ungekuwa Mtanzania kama umeolewa mwaka wa kwanza umepita bure na hujazaa, mwaka wa pili haujazaa, lazima ungekuwa ushapigwa talaka siku nyingi. Lakini nakuomba ukirudi kwenu Uingereza, kutana na mume wako uzae mapema. Bila shaka umekutana na MwAnA kweTu ili akukumbushe kuzaa, maana pengine tumbo lako limebeba waziri mkuu wa Uingereza wa miaka ijayo. Bila shaka tumbo lako limebeba waziri mkuu wa Uingereza wa miaka ijayo.
Nakusihi wala usitie kufuru mwenzangu, hey. Punguza mawazo, omba kwa Mungu atakusaidia. Kupata na kukosa ni kazi yake Maulana. Elewa Mungu ana mitihani yake. Kaumba matajiri na mafukara kama mimi, kaumba vilema na wazima, mabubu na viziwi, viwete na vipofu, matasa wagumba, yote ni kazi yake yeye.
Mama, mgumba we, wanikumbusha mbali sana wanikumbusha ukiwa warogati ega wakatapila. Alipolia nilimbembeleza naye akanisikia. Sasa nageukia kwako, naomba na wewe unisikie mie. Amina, nyamaza kulia, ukilia utaliza watu, ugumba mbaya we Amina. Nyamaza we. Amina, nyamaza kulia, ukilia utawaliza wengi, mgumba si peke yako Amina. Nyamaza we. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa, emifuta machozi mama Amina. Nyamaza we. Abdul Fatah, wapi mzee Salim Swaleh Omar? Captain Mbuge, mkulima, mkulima huyo, mkulima ameuza jembe sasa kakimbilia mjini. Mkulima huyu vipi? Mkulima ametokota. Mkulima ameuza jembe sasa kakimbilia mjini. Kajipachika uganga, kumbe ni tapeli tu. Mkulima ameuza jembe sasa kakimbilia mjini. Matunguli tele tele, ali ni mraghai. Mkulima ameuza jembe sasa kakimbilia mjini. Medi mpaka njia, mtu wa kisawasawa. Abdul Talim Yanga, Abed Yanga na Yanga Omari ndani ya Tanga.
Ai nema, nema, ai nema, ai nema.
Usiponema leo utanema lini?
Aya badiba kule nema, nema, ai nema, ai nema.
Usiponema leo utanema lini?
Kimonge nema, nema, ai nema, mzee wa Melelani.
Usiponema leo utanema lini?
Ai nema, nema, ai nema, Bunga Salami Maria Machapta.
Usiponema leo utanema lini? Maneno Malisa, Mary Gabriel, Mama Tamtam ndani ya Bukavu Music Center KR. Pause, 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 pause.
Leo niko shuleni. I visited Shule Bora. I wrote many features of Shule Bora. I visited. Yes. Hawa Waingereza walicheka sana huku wakisema tulidhani kuwa wewe hauongei, kumbe ni mwongeaji mzuri sana. Hapa tunastaajabu kwa namna unavyoongea. Kweli mazungumzo haya yalipokamilika, hiyo ilikuwa ni Julai 7 ya 2025 muda mchana, wakatoka kwenda kula chakula cha mchana.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika idadi kubwa ya watu katika ngazi ya familia na hata ngazi ya taifa inayo faida tele na hasara zake. Lakini msikilizaji wangu, kubwa kabisa, taifa husika kama litatumia fursa ya wingi wa watu vizuri, linakuwa na nguvu kazi ya kutosha katika uchumi wake. Lakini watu wengi wanaweza pia kusaidia kuwa na ubunifu mkubwa wa mambo kwa namna wanavyotatuliwa kutokana na changamoto zao za kila siku. Mathalan, mataifa kama India, Indonesia na China, idadi ya watu inawasaidia sana kwa sasa na wanakwenda mbali. Kinyume chake, kukikosekana umakini, idadi ya watu inaweza kuwa ni bomu kwa ngazi ya familia na hata ngazi ya taifa. Hapa umakini kwa watekeleza sera unahitajika mno. Hapa msikilizaji wangu, ni mambo ya Korogwe katika mafunzo ya programu ya shule bora nchini Tanzania inayodhaminiwa na serikali ya Uingereza. MwAnA kWeTu huko, kumbuka tu wewe Uingereza, ungekuwa mwanamke wa Kitanzania ungeshapigwa talaka. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.